Kupungua kwa mavuno, magonjwa ya mimea na mbinu duni ya ukulima ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili wakulima katika kaunti ndogo ya Turkana Kusini na kupelekea kuwa na mapato duni. Ustawishaji wa mradi wa unyunyuziaji maji mashamba wa Katilu na halmashauri ya kitaifa ya unyunyuziaji maji mashamba, hata hivyo, umebadilisha hali hiyo kwa zaidi ya wakulima 3800 ambao sasa wamepata afueni, huku halmashauri hiyo ikitoa mafunzo kwa wakulima kuhusu mbinu za kisasa za ukulima.
Ni mradi wa unyunyiziaji maji mashamba wa Katilu ulioko takriban kilomita 130 kusini mwa mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana. Maji yanaelekezwa kwenye mradi huo kutoka mto Turkwel. Mradi huo ulianzishwa mwaka wa 1966, lakini utekelezaji wake ulianza mwaka wa 1970 kupitia kwa Wizara ya Kilimo na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani kwa nia ya kuhakikisha jamii za kuhamahama haziathiriki kutokana na ukame na baa la njaa katika kaunti ya Turkana.
Anatusaidia sisi kwa upande ya elimu, kusomesha watoto, inatusaidia sisi kwa mavazi, inasaidia sisi pia kwa tumbo, yaani food security.
Kwa muda sasa, changamoto zimeibuka na kuathiri pakubwa shughuli kwenye mradi huo. Ndiposa mwaka wa 2011 viongozi wa eneo hilo walitoa wito kwa halmashauri ya kitaifa ya unyunyiziaji maji mashamba kuingilia kati na kuimarisha mradi huo ambao kwa wakati huo ulikuwa wa hekari 5,000.
After rehabilitating the scheme, the National Irrigation Authority assisted the farmers in production activities by supporting them in land preparation, provision of the input, so that at least we can boost them in the first cropping season, so that from there, through their revolving fund, they can be able now to continue with crop production in the scheme.
Wakulima wapatao 3800 wamenufaika na mradi huo.
We are targeting now, after the full expansion up to the Lokapel, we shall be having now a total number of farmers of about 6,000 farmers in the entire scheme.
Halmashauri hiyo ina mpango wa kuwapa wakulima mbegu bora ili kuongeza mapato yao.
The maize crop that you see behind us, the DKC 9089 from Monsanto, here in Katilu Irrigation Scheme, we are able to get 25 to 30 bags of 90 kilograms per acre. And also we have introduced other varieties, Pioneer, the 30G19, which we expect to be even to have more yield as compared to the DKC 9089 that we have.
Pia inapania kutoa mafunzo kwa wakulima kuhusu mbinu za ukulima ili kuepusha changamoto zinazowakabili wakulima katika mashamba yao.
Kama wewe utawacha nyasi, yaani kwekwe kwa shamba lako, sasa tayari ugonjwa inaambukiza nini shamba lako.
Our farmers who are coming from the background of pastoralism, subsistence farming, they do require a lot of capacity building so that they can uptake the new modern agricultural practices.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Oma.